David Mathu on the altar to take it on from there as the Spirit of God will lead him in Jesus' precious name. Hallelujah. God bless you, sir. Amen.
Amen. Amen. Amen. Praise be to God. Amen. I bless the Lord for this opportunity again. Na kama tumesimama hivyo, ningependa pia kumshukuru mchungaji kwa sababu ya kuwa rafiki wa kweli. Na for all those years, one thing that maybe probably your pastor cannot remember, zamani nikiwa ninahubiri mahali panaitwa Ruiru, alikuja akakaa for 2 weeks, tukampatia mahali ya kulala, anahubiri kwa mkutano, and he stayed with us for a whole week without kutoka, without kwenda mahali. Those are many, many years ago. I still remember that time kwa sababu mahali tulikuwa tunahubiria, there was actually nothing. But after the 14 days that we did the meeting, we planted a church hapo mahali alikuwa anahubiri. Na baraka yenye aliacha mahali pale, we not only planted a church, but we bought even the land yenye tulikuwa tunafanyia mkutano. So, man of God, we also love you and we love you back even much more, together with your family, your wife. Hata wale wako shuleni, wanajua ninawapenda. And so we love you so much. Your family, we love you. And may the Lord keep you and keep this relationship and this friendship in Jesus' name. Amen. Now, as we remain standing, I want to welcome my wife. I came back together with her today so that aweze kutusalimia. Bwana Yesu apewe sifa. So, ni vizuri, unajua ni vizuri unaenda na mke wako kwa sababu unahubirigi watu wanafanyia hivi na sasa wewe ulikuwa unanifungia macho hapa, nimekuonyesha maua.
Amen. Praise the Lord, church. Hallelujah. I'm Dr. Margaret. I love the Lord as my personal savior, and I'm so happy to be here. This is one of the churches that I feel I'm at home because we love the family so much. Can we appreciate your pastor? They are a great friend of ours, and we really pray for you people, and we pray that God may prosper you and that he may continue lifting you, because we truly, truly treasure this friendship and we love this place so, so much. Praise the Lord. And I'm also happy to be in the presence of the Lord because I know this is where I hear what my master wants me to be, what my master wants us to do. And this is a place in the presence of the Lord that our captivity is taken away. We go home when we are free. We come here when we are sick. We go home when we are healed. Praise the Lord. The Bible says that seek ye first the kingdom of the Lord. And I want you to tell the church today, do not worry about anything. Do not worry about what you eat. Do not worry about what you will wear. The Bible asks, is your body not more precious than even the food that you are about to eat? Praise the Lord. It is always good to first think about the kingdom of God, because the Bible says when you think about those things, the rest of the things will come along. Hallelujah. So let's have this God, let's love this God, and everything that we desire, the Lord will surely give it unto us. God bless you.
Amen. Amen. You may have your seats and God bless you. Thank you so much for your respect and honor. God bless you. And I also love the fact that we have begun our revival meetings kukiwa kuna jua. For the longest time tunafanyanga revival meetings usiku. Sasa tunaifanya jua ikiwa haijaenda sana. Sio ni mzuri? Oh, wale hawajui, si wale wanajua, simuitikie, si ni mzuri? Kuanza mapema, tunamaliza mapema ndio best. Au hamjasikia hiyo? Bas. In the book of 2 Timothy chapter number 4 verse number 7.
I also apologize. I was expecting to be here yesterday in the evening and together with you in the service. But we bless the Lord that mipango ya Mungu huwa sio mipango yetu. So I had rushed back to do a serious family meeting, and we had a good time. You know, when you're a pastor, you bring together church, not only a church, you bring together your family, you bring together your neighbors, and all the people unawaleta pamoja. Bwana Yesu apewe sifa. Ningependa tuweze kusoma neno la Bwana in the book of 2 Timothy 4 verse number 7. The Bible says, I have fought the good fight, I have finished the race, I have kept the faith. Can we read it together? Tusome wote pamoja, 1, 2, 3. Hiyo tu, just one passage. We read it together, all of us, 1, 2, 3. Yes, I have kept the faith. Let's go to verse number 8. Tuisome hiyo verse number 8 pia. Finally, there is laid up for me the crown of righteousness, which the Lord, the righteous judge, will give to me on that day. There is a crown, yani kuna taji ambayo imewekewa watu ambao watapigana vita na watu ambao maandiko inasema I have fought, I have fought, I have also ran the race and I have kept the faith. So the first day tuliongea juu ya fighting. The second day tukaongea juu ya nini? Finishing the race. Na leo nataka tuongee juu ya keeping the faith. We will also read in the book of 2 Corinthians chapter number 5 verse number 7. Tusome Wakorintho wa pili chapter number 5 verse number 7. The Bible says, for we walk by faith, not by sight. For we walk by faith and not by sight. Can we say it together? For we walk by faith, not by sight. One more time. For we walk by faith, not by sight. In the book of Psalms, chapter number 27, verse number 13. Psalms 27, verse number 13. The Bible says, I would have lost heart unless I had believed that I would see the goodness of the Lord in the land of the living. I would have lost, I would have fainted, I would have lost faith, I would have lost heart, I would have lost direction. Unless I had believed, I had faith, I believed that I will see the goodness of the Lord in the land of the living. I declare in the name of Jesus, as you receive this word of God, may you see the goodness of the Lord in the land of the living. Somebody lift up your right hand and declare, in the name of Jesus, I will see the goodness of God in this land. If you believe it, shout amen. We will see the goodness. Tutaona mema. We will see the goodness of God. Tutaona wema wa Bwana katika hii dunia ambayo tunaishi katika jina la Yesu Kristo. Baba, katika jina la Yesu Kristo naomba ya kwamba ukaachilie upako wako na nguvu zako, uweza wako na mamlaka ambayo inatoka kwa nguvu na kwa jina la Yesu Kristo. Ninaponena siku ya leo, ninaomba ya kwamba upake mdomo wangu mafuta yako ambayo itoka mbinguni, na mfalme pia ufungue masikio yetu, mawazo yetu, nafsi zetu, tupokee neno lako kulingana na mapenzi yako. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, na zote tuseme amen. Now we go back to where we began in the book of 2 Timothy chapter number 4, verse number 7. I will be quick and then we pray. Once I'm done, we will pray. Now, tulianza na kusema we must fight. Look at your neighbor, tell your neighbor, you must be ready to fight. Na kile ambacho unapigania lazima ukimalize katika jina la Yesu Kristo. Wewe ambao unapigania imani kwa sababu ya matatizo ambayo unapigana, unapatana nayo, lazima ujue ya kwamba Mungu amekusudia ya kwamba utamalizia vyema. Bwana Yesu apewe sifa.
Na ningependa nirudie kidogo tu nikwambie, simama wima na upigane vita ambayo unapigana maishani. You are not meant to lose. Hautapoteza. You will win in the name of Jesus. And number two, we said we must finish whatever we start in the name of Jesus. Na tukaombea watu na kuwapaka mafuta ya Bwana ili kile ambacho unaanzisha lazima utakikamilisha katika jina la Yesu Kristo. Whatever you have begun, turn to your neighbor, tell your neighbor, whatever you have started. Angalia jirani, uongelesha yeye kwa afya. Unajua kuna watu bado wamelala kidogo. Hallelujah. Unaweza niongezea ka bass kidogo, ureduce ka echo kidogo, alafu nitafurahia. Angalia jirani, mwambie lazima utamalizia vyema. We will finish well in the name of Jesus. Whatever we begin, chochote ambacho umeanza, ninakuombea katika jina la Yesu Kristo, kumalizia ni lazima. Amen. Kila ndoa ambayo tumeanzisha, uliolewa, hata kama uliingia kwa njia ya kinyumanyuma na uko ndani, I bless you that you will finish well in the name of Jesus. Hiyo biashara hata kama ni ndogo, amen, hata kama ni ndogo, I declare it will finish well in Jesus' name. Now today I want us to speak about, then Paul says to Timothy, I have not only fought, what I fought for, I also meant to keep it. Hallelujah. Na leo nataka niseme, I have kept the faith. There are two words there. One is keeping. Turn to your neighbor. Angalia jirani, mwambie keeping. Keeping means you are retaining. Whatever you have, you are not losing. It is not going. Kile ambacho umepewa, you are keeping it. You keep it. You are keeping it. Unajua kuna watu maishani mwetu tuko na mazoea ya kupata vitu lakini zinapotea haraka. Inaingia lakini hivyo hivyo ndivyo inatoka haraka. Inaingia alafu inatoka. Unapata you get a lot of money, but if at the end of the day inapotea tu haraka haraka. Leo ninakuombea katika jina la Yesu. As you hear this word of God, losing will not be your portion. Hatutapoteza vitu. Angalia jirani, mwambie haitapotea. We refuse to lose in the name of Jesus. Hatutapoteza na nidhamu. We will not lose our might. Amen. Wekelea mkono kwa kichwa, sema sitapoteza mawazo yangu. You will not lose your mind. Unajua kuna watu wanasumbuliwa kwenye ndoa mpaka they lose their mind. Wanasikia kujiua. You will not, that will not be your portion. You will not lose your mind. Usumbuliwa na watoto mpaka usikie like you want to lose your mind. That is not your portion. You will keep your mind in Jesus' name. Your children will keep their mind in Jesus' name. Everyone will keep their mind sober. We will not lose direction. Angalia jirani, mwambie I will not lose direction. Unajua ni kwa nini nakwambia uangalie jirani muongeleshe? Ndio mawazo irudi hapa. Kuna watu bado mawazo hayaiko hapa, bado wanafikiria tutamaliza saa ngapi, nitafika nyumbani baada ya dakika ngapi, nitapika nini leo jioni. Achana na hiyo ya kupika jioni. Utaenda ukoroge koroge kaugali hapo, maneno itakuwa imeisha. Achana na hiyo maneno wewe. Hata unaweza pitia hapa ununue mutura tatu. Upite hapo pengine ununue chapati mbili, ufunge hiyo mutura na chapati ukule na ulale. Nini? Achana na mawazo ya kupika wewe, na kuona wewe. Ni wewe naambia. Nimekuona ukifikiria hivi, hiyo sufuria nilisugua, achana nayo. Hata pengine hautapika, baraka itakuwa imetosha. Taenda nyumbani useme hata nimeshiba. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo sauti iko sawa kabisa. Hapo sasa umeweza, hapo umeweza. Hiyo mkono yako ibarikiwe. Angalia jirani mwambie I will not lose direction. Ni vibaya wa Kristo losing direction. Dunia mahali tuko, watoto wana lose direction, wadada wana lose direction, wadada wanapendana na wadada kishetani. Hiyo ni tabia ya kishetani. People losing direction. Wanaume wanapendana na wanaume, hiyo ni ku lose direction. Hiyo ishindwe na isiwahi kuwa kwako, isikukaribie katika jina la Yesu Kristo. Sema amen.
Hiyo roho ya abortion, it is losing direction. Kutoa watoto na sio wewe ulimweka. Inaweza kuwa ulihusika, lakini sio mtoto, si wako tena. Amen. So we will not lose direction. Kuna vitu ambavyo kanisa we are losing direction. Tunafuata dunia na kufuata wazungu, tunafikiria they are God. They are not God. We refuse to lose direction. Ndio maana maandiko inasema keep your faith. You must keep your direction. You know where you are going. Unajua mahali unataka kwenda. Keep your direction. Bwana Yesu apewe sifa. Wacha kufuata kila mtu haujui anaenda wapi. Amen. Kuja hapa Matara niwaonyeshe. Kuja hapa my brother, umesubaa nini? Nini umesubaa? Kuja kanisani. Haleluya, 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 haleluya. Mawazo imerudi. Sasa nataka uende kwa hii. Unaona ile maua ya mwisho? Uende hapo. Come here my brother. Goja, Matara, wathi kuja hapa. Kuja, simama hapa. Umeenda haraka sana. Piduka huko. Sasa na wewe nataka uende kwa yule ndugu. Huyo huyo. Kuja, umeenda haraka. Oi. Hawa watu wana bidii, nitawaambia wakati wa kwenda. Haya. Unaona hivi ndivyo tunafanya. We are following people na hatujui kwenye wanae. Sasa nia yangu ni kwenda kwa our sister hapa. Hapo ndio nataka kufanya nini? Kwenda. Lakini ubaya wa Wakristo ni moja. Tunaona wengine wakienda. Haya, 1 2 3, twendeni. Unafuata mtu, unaacha barabara yako, unaanza kufuata huyu na hujui anaelekea wapi. Angalia jirani, mwambie ni nani unafuata na hujui kwenye anaenda. Ameelekea huku, unamfuata. Lazima tuache hiyo tabia. We must keep our direction. Turudi hapa, turudi hapa, turudi hapa. You must keep, turn to your neighbor, angalia jirani, mwambie keep your direction. Pale ndio ninaenda. Hata watoe nguo, washikane mikono, waende wapi, wapige duru, I must go to my destiny. Hivyo ndivyo tunafaa kuwa Mkristo halisi. Haya, twende 1 2 3. Haufuati huyu wala huyu. Unajua this is where I am going. I pray that you will not lose your direction. Bwana akupe mwelekeo katika maisha. Angalia jirani, mwambie nina mwelekeo. Kuna watu hapa wanapigana na mapepo ya umaskini. Hiyo ndiyo mwelekeo wako. Ninakuombea katika jina la Yesu, hautapoteza mwelekeo. Sema ishindwe katika jina la Yesu. Sitafuata nyanya yangu, sijui alikuwa anaenda wapi. Sitafuata babu yangu, sijui alikuwa anaenda wapi. Nina Yesu ambaye ninamfuata. Nitafuata nyayo za Yesu. Ninakuombea miguu yako ifuate Yesu Kristo. Sema amen. Wacha kufuata wanadamu eti kwa sababu ana pesa. Mungu atuondoe kwa mawazo mengine ya kwamba watu walio na pesa watatusaidia. Hawawezi wakatatua shida zako. Kuna mmoja ambaye anaishi mbinguni, jina lake ni Yesu Kristo. Anayemfuata, maandiko inasema when you follow Jesus your life will be well. Natangaza Redeemed Church Rikie katika jina la Yesu. Tunamfuata Bwana wa majeshi, tunamfuata Alfa na Omega, tunamfuata Mungu wa miungu, na huyo hatatuacha katika jina la Yesu. Kama unaamini sema amen. Wacha kufuata dada na hujui anataka kuolewa na nani. Haya, rudini kwa viti vyenu. Unafuata dada na yeye anatafuta mtu mfupi, na wewe unatafuta mtu mrefu. So anakupeleka kwa tudwafu kila wakati. Wewe ndio dada, wewe ndio unakaa mrefu katikati yao wote. You are the odd one out. Huwa nawaambia watu kanisani, wacha kujidanganya. Kila mtu hujijua. Amen. Unajua already sasa nimeanza kuengage gear ya kuhubiri. Kila mtu anajijua. If you are beautiful, you know you are beautiful. Keep a company of beautiful people. Usikue you are the ugly one in the company of beautiful people, kwa sababu wewe ndiye utakuwa unachekwa. Haya, hiyo tutakuja kwa siku ingine. But we must keep, tell your neighbor, we must keep our direction.
Kuna vitu kadhaa nataka kutangaza hapa. We must keep. We must keep. Hallelujah. Tell your neighbor, we must keep our direction. We must keep our direction. Tell your neighbor, we must keep our momentum. Momentum. Momentum ni kusema lazima to keep momentum. Ni nini na Kiswahili? Momentum ni moral ni Kiingereza bado momentum. Sisi wote walimu wetu wa Kiswahili walikuwa wameremewa hivyo vyote. Kumbe hata nyinyi mko na hiyo shida niko nayo. Momentum. Hiyo unaona hiyo speed. Mwendo. Yes. Lazima we must keep our momentum. Ubaya wa Wakristo ni moja. Hivi ndivyo ninaona kanisani. Wakati tumelimwa na shida, wakati umetandikwa vizuri na kashida, wakati huo ndio unawasha moto wa maombi. Unaomba mpaka unatetemeka kama tinga ambayo inalima shambani. Unatetemeka rakatatatata. Ni juu ya kashida yenye imekufanya nini? Imekushika. Shida ikiisha, sasa maombi inakuwa ni ile ya kiaposto. Bless them Father. Bless them. Bless them. So maombi imefanya nini? Moto imeisha. Wacha nikuambie, lazima umaintain moto. Moto wa Bwana haufai kuzimwa kwa sababu pesa imepokea, pesa imeingia kwa mfuko. Moto lazima iwake. Angalia jirani, mwambie washa moto. Moto iwake asubuhi, moto iwake saa 7, moto iwake jioni, usiku moto iwashwe. Na achilia moto wa Bwana juu yako. Pokea moto wa Bwana. You must maintain the momentum. Usikuwe mtu ambaye unachangamka tu wakati kuna mtu ambaye anakuchumbia. Kuna watu kanisani wakati huo ndio wanajitolea, pastor, chochote unataka nifanye naweza fanya. Si kwa sababu ana moto, hapana. Kuna mtu anataka muone. Kuna jamaa anaitaka kenodhi ya kanisani ambaye kazi yake ni kusifu wakati dada Alice ako kanisani. Saa hiyo ndio kenodhi anaina. Akiangalia kama dada Alice anafanya nini? Anamuona. Hiyo wacha nikwambie, hiyo sio kutumikia Mungu. Hiyo ni kutumikia mwanadamu. Na malipo ya mwanadamu utaipokea. Na wacha nikwambie itakuwa nini? Itakuwa ni Alice akikwambia sikutaki. Hiyo ndio itakuwa malipo. Afadhali utumikie Bwana na moyo wako wote, uonekane usionekane, watakuona wapende wasipende. Wanaomtumikia Bwana, natangaza nikiwa kwenye madhabahu, Bwana afanye muonekane, Bwana afungue milango yenu. Hakuna ambaye atamtumikia Bwana abaki chini tena. Leo tunatabiri katika jina la Yesu, lazima watainuka. Sema inuka. Usitumikie Bwana na momentum ya vile vitu vinakuja. Tulikuwa tunafanya research pale town, tuka realize at the end of the month, wakati watu wamelipwa hawakujagi kanisani. So namba inafanya nini? Inapunguka. Ukiwauliza ulikuwa wapi? Ah, pastor, unajua nilikuwa nimeenda ushago kidogo, ninajenga kanyumba pale, kwa hivyo nilienda kuangalia vile ambavyo wanafanya. Unajua ni pesa. Sasa ni pesa. Wacha wiki ya kwanza imeisha, ya pili, ya tatu unasema nani angependa maombi? Yule yule jamaa. Pastor, ningependa niombe. Hata sauti inabadilika mara moja, kwa sababu sasa shida imefanya nini? Ameshikwa sehemu nyeti na shida. Sasa anaanza kuongea kama mtu ambaye amenyenyekeshwa na shida. Isiwe hivyo kati yetu. Tell your neighbor, keep the momentum. Keep the fire. Ninaombea hii kanisa, tuwashe moto kila usiku na mchana. Wacha moto iwake. Kwa revivals moto inawaka, kwa Jumapili moto inawaka, kwa ibada ya katikati moto inawaka, ukienda nje moto inawaka. Bwana atusaidie, we keep the momentum. Na hivyo ndivyo ninakuombea kwa maisha yako. Hautakuwa na panda shuka ambazo zinakufanya upotelewe na nguvu. That God will give you speed. Angalia jirani, mwambie speed. Leo ninaachilia speed juu ya maisha ya watu. Jamaa mmoja anaitwa Elijah akamwambia Ahab, Ahab, Kimbia kwa sababu ninasikia sauti ya mvua kwa wingi ambayo itanyesha. Akamwambia Ahab, kimbia. Na Ahab akachukua farasi akakimbia, lakini Elijah alikuwa bado anaomba. Wakati aliona ishara alisema basi wakati imefika na mimi niondoke. Aliondoka kwa mwendo wa kiungu, akapita walio na farasi, walio na chariots. Leo ninakutabiria, you will overtake even the men that are riding on the horses. You will overtake those that are ahead of you. Receive an overtaking anointing. Lift up your right hand and declare, in the name of Jesus, I receive overtaking anointing. Overtake them now. In the name of Jesus, you will overtake them now. You are overtaking now. I release a divine speed upon your life. Arise with the speed of God. Listen, mimi ni ishara ya speed ya Mungu. Nimezaliwa kwa familia yetu, niko kule nyuma, karibu wa mwisho. But the speed of God has lifted me that I had to go back to yesterday. Kwa sababu mpango ya familia, all the people had gathered from all over wakuje kwa hiyo mkutano, but they could not continue without me. Speed of God. Mungu anakupatia kasauti. Wewe ni mdogo, but God gives you a voice. Speed. It is not about your age. I am digressing here, but I like it. It is not about your age. It is not about your education. But by the power of God, I pray that the Spirit of the living God will lift you again and drive you with a divine speed. Somebody say divine speed. Speed ya kiungu. Keep your momentum. Tell your neighbor, keep your money. Keep your resources. We will not lose our money, by the way. Even con businesses will come. But the power of God will redeem you. You will not lose your money. Hata con men wakikuja, may God redeem you. Tonight we are receiving the keeping anointing. Hatutanyang'anywa mashamba yetu. Leo tunakataa. We refuse in the name of Jesus. Hatutanyang'anywa magari yetu. Leo tunakataa. Kama una kesi yoyote ya kitu ambacho ni chako, leo ninaachilia upako wa Bwana, haitakupotelea wewe. You will retain it. Somebody say, I believe it. You will not lose it. We refuse in the name of Jesus. We will not lose our properties. Hazitapotea. Bwana Yesu apewe sifa. Jamaa mmoja pale kanisani kwetu Nairobi alikuwa na kesi ya plot. Plot iko Ruai mahali very ideal, na amenyang'anywa. Jamaa mwenye amemnyang'anya ni tajiri na ako na pesa. Akasema hii shamba ni yangu, akamnyang'anya. Akakuja na hiyo cheti kwa kanisa. Nikamwambia hii cheti imeandikwa wewe, si huyo. Na hata kama ako nayo yake tunainarify, yako tunaiapprove. Nikamuombea, tukamaliza. Wacha nikwambie, alienda kwa ofisi kuingia, mwenye ni mkubwa kabisa kwa hiyo ofisi akasema, hata kama wewe ungenyang'anya mtu, this is a very young man, huyu ni kama mtoto wako, hufai kumnyang'anya. Alisema tu kwa sababu anakaa kama mtoto wako, shamba ni yake. Hiyo maneno ikaishia hapo. Mungu hawezi akafanya upoteze. You will not lose. So I'm telling you what I know. God has the power to make you retain. Somebody shout amen. So we will not lose our properties in Jesus' name. We will not lose our contacts. Kuna watu ambao wanakujaga maishani mwetu. Bado sijaanza kuhubiri, nipatie, niwie radhi leo nihubiri hata kama sitakaa sana, masaa mawili tu alafu tumalize. Sitakuweka sana. Masaa mangapi? Mawili tu, sitakuweka sana. Kwa hakika sitakuweka. Leo ni mapema. Ni nini? Wacha tuende masaa mawili tu. So tumechukua dakika 10. Tuendelee. We have another 110 minutes. Amen. Anyway, sitachukua 2 hours. Don't panic. Kuna watu ambao wanakujaga in our lives. Na unisikize vizuri. Hakuna mwanadamu ambaye ushawahi pitana na yeye ambaye ilikuwa makosa. Hata mwenye alikufanyia madharau, Mungu alifanya ukutane na yeye ndiye akufanyie madharau, ndio moyo wako ukuwe mgumu. Maandiko inasema Mungu alipitishia wana wa Israeli jangwani kwa njia iliyo ndefu zaidi ili awajaribu na ili awatie nguvu za kupigana vita, kwa sababu mahali walikuwa wanaenda ilikuwa wapigane na Wafilisti na watu wakubwa majitu. Mungu akaona hawa watu nikiwapitishia njia hii ya katikati watafika kwa majitu, watastuka na hawatapigana. Maandiko inasema, ni Biblia inasema hivyo. Mungu akawapitishia kwa njia mrefu. Wao wanaona ni majaribu, lakini Mungu anawatengeneza. Ndio maana ndugu yangu, dada yangu, unapitia kajia karefu, kajia kebaba, unachukiwa, unadhihakiwa. Wewe unafikiria hao watu ni uchawi. Hakuna, ni Mungu amewaweka pale wakutengeneze. Imani yako haitakuwa kama umezingirwa na watu ambao wanakupenda. Lazima tuchukiwe wakati mwingine. Mimi ni mhubiri na ninajua kuna watu huwa wanahubiria kanisani wananichukia. Wanaweza penda nikufe wahubiri. Hao ndio wanafanya niamke usiku niseme sitakufa, nitaishi. Wakiondoka sitaamka usiku. Wakristo hawataki kuambiwa ukweli. Ndio maana Mungu anaachilia watu wengine wa kukunyosha. Wanaitwa panel beaters. Wanaitwa nini? Panel beaters. Au wanakunyosha. Uko na kiburi, ukienda kukua na kiburi, jamaa anakuambia unalinga na hii nguo yako ni ya 800 hapa. Enda pole pole dada, yangu ni ya 5,000. Anakushusha, anakupiga ka panel beating. Ukienda kulinga pande nyingine, unapigwa kengine, unapigwa kengine. Ndio maana kanisani hatutawahi kuwa na kanisa ambayo imenyoka. Hiyo ndio ukweli. Ukija hapa kanisani, ngoja mtu aongee juu ya nywele yako, juu ya mwendo wako, juu ya familia yako, anakunyosha, anakunyosha, anakunyosha. Angalia jirani mwambie anakunyosha. Mfanye hivyo, fanya hivyo, mwambie anakunyosha, anakunyosha. Ni kama wimbo, anakunyosha, anakuweka sababa, kwa sababu usipofanywa hivyo utajawa na kiburi. Bwana apewe sifa kwa sababu ya Penina. Penina anamdhihaki Hana. Hana analia, sio kwa sababu ana haja na mtoto, ni kwa sababu ya yale maneno amesikia. Anaambiwa kiangalie kimama kizima hakina mtoto. Hiyo uchungu, ninaomba uchungu wako ukupeleke.
Watu hawataki kusikia hivyo, wanataka kusikia maisha. Wacha nikwambie, hakuna Mkristo ambaye Mungu atakubalia uishi maisha ambayo haina kitu ambayo inakurudisha. Ukiwa na pesa mingi, Mungu anakupa maono kubwa. Unaona, kubwa zaidi kuliko pesa yako. Ndio maana unaonaga tajiri anatajirika, lakini bado anatafuta. Ni kampango ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maana unaona mtu amekula vizuri, amenona vizuri, mwili inakaa vizuri. Tena anakutana na mwingine anamwambia, na wewe umenona namna gani? Anaenda gym. Ananyoshwa. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Tulikuja hapo namna gani? Turudi. Turudi kwa, unajua wakati mwingine wa kudigress, ndiyo ndio ubaya wake. We must keep our money, we must keep our contact. Anyway, I was saying kila mtu ambaye unapatana na yeye kuna faida yake. Ndio maana watu wengine uko na wao contact kwa simu, hamjaongea mwaka mzima, lakini huyo mtu kuna mahali ambapo atakusaidia hapa mbele. Kuna watu ambao umepatana na wao na hauoni haja yao leo, lakini siku ya harusi yako ndio utapata kumbe huyu jamaa alikuwa na maana. Bwana Yesu apewe sifa. That is why we must arise against the demon. Kila pepo ambayo inafanya upoteze contact. Wengine wetu hapa mmekaa chini mpaka pengine na governor wa huku, mmekaa chini pengine na MCA, mmekaa chini na wao mmekula, lakini saa hii hiyo contact ilipotea hivyo hivyo tu, hivyo tu, kijia ambayo hauwezi ukaeleza. Leo tunairudisha mara moja. Any contact that will change your life, Mungu airudishe.
Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo imani inanionyesha ni kwa kweli hauja. Kuna watu tunafaa kudhamini. Amen. Hiyo tutaiongea siku nyingine. Kuna watu wa kudhaminiwa. Kuna kiwango ukifika kwenye maisha lazima uassociate na watu wa aina fulani. Haleluya.
Alright, hiyo tutakuja siku ingine. You must keep the people, keep the contacts. Tumesema keep the people, keep the proper relationships. Lazima tuziweke, tuzichunge, keep them. Chunga relationships zote ambazo Mungu amekuletea. Bwana Yesu apewe sifa. Usiwe mtu wa kuongea kama mtu ambaye hana nidhamu. Don't speak as though you don't care. Usiongeleshe watu kama matope. Bwana Yesu apewe sifa. Huyo ndugu ambaye anakusalimia unamwambia, what do you want? You might be talking to your future husband. Kuwa mpole ndugu. Haleluya. Kuna wimbo ya Kikuyu inasema usigongeshe mlango ukitoka. Unaweza ihitaji kurudi ndani. Bwana Yesu apewe sifa. Wacha kuongelesha watu ni kama hawana. Yeah. Huyu tutasaidiana na yeye nini? Jamaa mmoja alikuwa anasema hivyo kwetu, alikuwa jirani. Ukiomba lift, na alikuwa na Peugeot, ile pickup ya Peugeot, ukiomba lift anapitia hapa karibu kabisa, na anapita mbio, ndio fupi ikutokee vizuri. Anakupita shwap, anaenda hivyo hivyo, ikakuwa hivyo. Lakini siku moja gari yake ikakwama. Imekwama hapa na gari ya baba yangu imekwama pale mbele. Watu wanatoka huku nyuma, wanakuja wanamwangalia amekwama, wanamwacha hapo, wanaenda kwa gari ya baba yangu, kwa sababu gari ya baba yangu ilikuwa ni kama community car. Community, ukiomba unabebwa, usipoomba anakuuliza unaenda wapi? Anakubeba bado. Anabeba kila mtu, anabeba, anabeba. So siku ya mtihani ilikuja, mvua ikanyesha, huyu amekwama, huyu amekwama. Watu waliacha huyu, wakasaidia huyu. Na the difference was only one. The way you behave wakati hauna shida, hivyo ndivyo ujue watu people will be generous to you according to the level umekuwa generous kwa wao. Wewe unaongea na watu, wacha nikuambie, ina malipo. Haya, niwape mfano ambao si mzuri, lakini ni mfano. Ni mfano tu, ni mfano inahubiri. Dada yangu, I lost my sister about how many years? 3 years or 4 years ago. I lost my elder sister. My elder sister alikuwa ni mtu wa watu kijijini. Sasa wakati tulisema my sister amekufa, hivyo tu jioni hakukuwa na nafasi ya watu kukaa nje na ndani. Nikija nikauliza ni nini inaendelea, hawa watu wote wamejua namna gani? Nikaambiwa wamekuja kuandaa kwa sababu kesho, kuanzia kesho lazima mtafute mahali ya watu kukaa. Wacha nikuambie, siku ya mazishi hatukuwa, hata hakukuwa na eti ni kanisa gani ilikuwa inamzika. Alikuwa kanisa yetu, na hata ni mimi one of the prime preachers kwa kanisa kwetu, lakini hata hatukuwa tunajua ni nani anaongoza sifa, kwa sababu wimbo mmoja iliongozwa na mtu wa Mugeke, wimbo hii ingine iliongozwa na Mokorino, hii ingine iliongozwa na mtu wa PCA, hii ingine ilikuwa ni mchanganyiko maalum. Na wacha nikwambie, hata ikarekodiwa, it was even featured on one of the TVs, kwa sababu jeneza yake ilichukuliwa ikabebwa hivyo, hakuna mtu anaiguza, inatembelea juu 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 juu, inazunguka hivyo, watu wanaifanya tu hivi na mikono, imebebwa hivyo, imezunguka like 3 times, kwa sababu ni mtu wa watu. Wewe tulia, unavaa high heels, unatembea hivi, hutaki kuongea na watu, fanya hivi, tulia, tulia, toa hiyo mguu, toa, tembea vizuri pole pole, enda ukisalimia watu. Geithagia andũ, mbeca nĩ ithiraga. Hey, haleluya, hey, amen. Angalie jirani, mwambie kuwa mpole wewe. Kuwa mpole. Keep the proper relationship. Julia jirani habari, jirani habari yako. Wakristo ile kitu tunaona ni majirani wachawi peke yake. Huyu jirani naona ni kama mchawi. You are living a suspectful life. Una suspect kila mtu. Hapana, wasalimie. Kwa hiyo uwepo wa Bwana uko juu yako. Ukiwasalimia kama ni wachawi, wataanguka, watapotea. Amen.
Tuache kudanganywa na shetani. Hauwezi ishi duniani peke yako. Mungu angependa hivyo, angekupeleka planet yenye haina mwanadamu mwingine ukae huko peke yako. Alikuleta hapa katikati yetu ndio tukujikanyange vidole, alafu utusamehe na kesho utusalimie. That's a good one. Bwana Yesu apewe sifa. So angalia jirani, mwambie keep your relationships. Wacha kuharibu relationship ukisema unajua mimi nimejazwa na roho wa Bwana. Hata Yesu alialikwa kwenye harusi. Mwana wa Mungu amealikwa kwenye harusi. Wewe haualikwi hata kwa harusi. Umeharibu jina. Kwa sababu hata ukienda kwa harusi unaweka chakula ni kama unahama. Tuongee hiyo au tuachane nayo? Unaongea chakula, chakula unaweka kosani mpaka unaenda ukifanya balancing. Balancing kwa sababu umewekelea watermelon tatu hapo juu na wengine hawajakula. Nini baya na wewe? Weka kamoja peke yake, hata usiwekelee watermelon kwa chakula. Wacha niwafunze. It is unhealthy. It becomes poisonous. Angalia venye unaniangalia hii, pastor nisikule. Acha kukula ovyo ovyo. Jana nikiongea na watu niliwaambia hata si mazishi yote unaenda kukula. Wakristo tuache hizo tabia. Wacha ni digress hapa, man of God. Hii kitu imenilemea, lakini nimeomba roho wa Bwana niongee ile kitu nasikia. Mungu anipatie ile. Wacha kukula kwenye mazishi yote. Sio kila mazishi. Wewe ndio watu, laini ya chakula iko pande ile, lakini tunaenda kuzika kwanza. Unakaa hapa hivi, unangoja wamalize kuzika ndio ukimbie kwa laini ukuwe the first one. Angalia jirani, mwambie ishindwe katika jina la Yesu. Chakula ingine mnakimbilia ya watu ambao wamekufa ni chakula iko na agano na wafu. Imewekwa agano na waliokufa, unaikula, unakuja hapa for deliverance. Achana nayo. Wewe umebarikiwa, uko na mia yako moja, pita kwa barabara, enda ukikula mahindi choma, enda nyumbani. Angalia jirani, mwambie achana nayo, achana nayo. I'm telling you, the time has come that we become wise. Maandiko inasema watu wangu wanapotea kwa sababu ya kitu moja tu, wanakosa hiyo hekima. Sio kila mahali unaenda ukikula, ukikula. Hey, kwenye harusi ya jirani, hata harusi ingine hujui ni ya nani. Umepita hivyo ukaona Allah, kuna harusi, ukaingia ndani na ukaenda kwa chakula na ukaanza kusema hawa wamependana kwa muda mrefu sana. Ndio upewe chakula. Achana na hizo tabia. Mungu akupe pesa ununue yako, na ninakuombea katika jina la Yesu. Sema amen. Tusilete aibu kwenye ufalme wa Bwana. Ndio maana wengine hatualikwi. Hatualikwi kwa sababu hata venye unaingia vishindo. Keep proper relationship. Kaa na watu vizuri. Keep it. Keep it kwa sababu utaihitaji. Bwana Yesu apewe sifa. So don't lose the last one. Don't keep your faith. Na hivyo ndivyo maandiko inasema, I have kept my faith. Somebody say, keep your faith. Sasa nataka niongee juu ya keeping our faith. Maandiko inasema, for we walk by faith and not by sight. 2 Corinthians chapter number 5 verse number 7. For we walk by faith and not by sight. David says, I would have fainted. Ningekuwa nimepotelewa na nguvu. Please, can you give me that scripture in the book of Psalms? Psalms 27 verse number 13. I would have fainted. Isipokuwa kitu moja tu ilitendeka. Yaani, wacha nikwambie Mkristo, niangalie nikwambie. Hakuna Mkristo ambaye hafikagi mahali unasikia nguvu inakupotelea. Wakati mwingine ni after maombi. By the way, wakati ambapo huwa unapigwa na pepo ya discouragement ni wakati umemaliza kuchapa maombi na kupigana vita. After kupigana vita, maandiko inasema naye mfalme mmoja after amepigana vita, akienda kujificha kwa nyumba ya mwanamke mmoja, akapewa maziwa, akalala kwa sababu amechoka. Aliuawa mahali pale na mwanamke kwa sababu amechoka. After praying and fasting, be careful. Listen.
Listen, look at me. Achana na hawa, achana na yule, achana na wale. Ni mimi, ni mimi, tafadhali, ni mimi, ni mimi ninaongea. Listen to me. Ndio maana unaona unataka kuangalia huko. Mimi ndiye ninakwambia, nisikize. Wakati umemaliza maombi, do you know watu wengi husherati baada ya prayers and fasting? Yes. Kwa sababu unaanza kujiamini, mimi ndiye, mimi ndiye, mimi ndiye. Kwa hiyo kiberebere ya mimi ndiye, unapatwa na shetani abrupt, unaanguka. Ndio maana jichunge sana baada ya maombi, baada ya revivals kama hizi, baada ya kufunga, kula na kunywa, jichunge, kwa sababu wakati huo mwili wako ni mnyonge, unaweza pigwa chenga na shetani haraka sana. That is why you need to be very careful. After you have prayed and fasted, it is the most temptable time in the life of a believer. So after you pray and fast, then you have to be very much alert. So David says, I would have lost heart. Ningepotelewa na nguvu unless I had believed. Isipokuwa nilikuwa ninaamini ya kwamba nitamuona Mungu kwenye hii dunia ambayo ninaishi. Bwana Yesu apewe sifa. And I want to let you know, we must keep our faith. Weka hiyo imani ya kwamba Mungu anakuja kukutembelea. Hivyo ndivyo ninasema. Hiyo imani ishikilie. Hold on to that. The Bible says we walk by faith. Angalia jirani mwambie we walk by faith. Tingiza jirani, tingiza yeye, tingiza yeye mwambie tunatembea kwa imani, sio kwa macho. Macho inaweza sema hakuna mahali unaenda, lakini imani inakukumbusha ningepotelewa na nguvu, lakini ninaamini ya kwamba nitamuona Mungu. Leo nimekuja kutabiri hapa kanisani Redeemed Church Rikie ya kwamba tungepotelewa na nguvu, lakini tunakumbuka tuna imani ndani ya Kristo. Watu wote wanaamini ya kwamba utamuona Mungu. Nimekuja kupiga muhuri. You must see God this year. Lift up your right hand and declare in the name of Jesus. Sema kwa nguvu, in the name of Jesus. Mwaka huu nitamuona Bwana. Sema amen. Kwa imani. Unaweza kuwa huna pesa, lakini kwa imani utamuona Bwana mwaka huu. Unaweza kuwa hauna hiyo connection, lakini kwa imani, angalia jirani mwambie kwa imani. Unaweza kuwa hauna kazi, lakini kwa imani mwaka huu mambo yanabadilika. Tunanenea ulimwengu wa kiroho ubadilishe mambo juu ya maisha yako. Tunanenea hali yako ibadilike. Angalia jirani mwambie hali yangu inabadilika. Bwana abadilishe hali ya nyumba yako. Wewe ambao hauna kiti, kwa imani we must keep our faith. I feel the Spirit of the Lord is here. We must keep our faith. Wanakucheka hauwezi, waambie ni kweli siwezi, lakini nina imani ya kwamba ningevunjika moyo, lakini ninakumbuka Bwana ambaye amenishika. Ninajua ya kwamba nitamuona Bwana kwenye hii dunia. Hautatoka na nyuki kabla watu waone ya kwamba Mungu ako na wewe. Kama unaamini inua mkono ni usema ninaamini. Hautaondolewa. Watu wengine tunataka tuhame, lakini wacha nikwambie, Mungu hatakuhamisha sio saa hii, mpaka adhihirishe yeye ni Mungu wako mahali pale huko. Ndio maana Mungu hamwambii Hana hamia huko. Kulikuwa kunaitwaje kwenye walienda kuomba? Zero, Shilo. Hakumwambia hamia Shilo ukae hapa. Alimwambia fanya hivi, hivyo ulivyokuja nimekubariki, rudi kwa Penina. Wacha nikwambie, mimi ninaonaga Hana akipita mlangoni pa Penina, tupo ikiwa iko hapa, anamwambia Penina, dokea sube. Penina, si unipatie chumvi.
Si eti hana chumvi. Penina aone kuna kitu inaendelea. Ai, kuna watu Mungu hata kutoa mahali huko mpaka iwe dhahiri. Ninakuombea neema katika jina la Yesu. Wewe utakuwa dhihirisho ya kwamba Mungu yu pamoja na wewe. Angalia jirani, mwambie I am a testimony. I declare in the name of Jesus, may you become a testimony. Somebody shout, I am a testimony. You will have a child as a testimony. You will have a car as a testimony. You will have a house as a testimony. You will have a job as a testimony. You will have a husband as a testimony. You will have a wife as a testimony. Somebody shout, I am a testimony. Hey! Hautaendeshea hiyo gari Amerika. Ogoko na inyuki. Hapa hapa. This is where they need to see. Angalia jirani, mwambie hapa ndio wanahitaji waone. Waone kwa macho, waone kwa macho. Hiyo mavazi hautaivalia Dubai. Hapa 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 hapa. Leo ninakutangazia katika jina la Yesu, na iwe hivyo juu yako. Hapo hapo machoni mwao. Oh my God, he prepares a table in the presence of my enemies. They have to see. I feel the Spirit of the Lord is speaking. They have to see. Lazima wataona. Walisema hautaolewa. Leo ninakutangazia, lazima wataona. Actually, watakuwa wanaitwa nini? Bridesmaid, wanaitwa nini? Bridemaid. Bridemaid. Wanaitwa nini? Tule tusichana twa kudance before uingie. Tule twa kudance hivyo kabla uingie. Wapatie hiyo kazi. They have to celebrate your miracle. You are the miracle. Let them sing and then you will come marching. This is what the Lord can do. See what the Lord has done. I would have fainted, but I remembered that the Lord is my God, and surely I will see the hand of God in the land of the living. I came for those that were fainting. Nimekuja kwa sababu ya wale walisikia ni wanyonge, wakasikia hawawezi. Leo nataka nikuambie, inua imani yako. Bwana hajakusahau. God has not forgotten. Pastor, unaniambia hivyo, nimetafuta kazi sijawahi pata. Mungu hajawahi sahau. Pastor, unasema hivyo, nimelia miaka mingi na sioni chochote. Mungu hajawahi sahau. Mbinguni hakuna dustbin ya kuwekwa maombi ya wenye haki. Maombi uliyoomba Bwana anayatimiza. Kilio uliolia Bwana anaitimiza. Haja za moyo wako Bwana anatimiza. Kama unaamini sema haleluya. Angalia jirani, mwambie naona inatimia. Mwambie naona inatimia. Kwa sababu we do not walk by sight. We walk by faith. I want you for 1 minute to open your mouth. Dakika moja, fungua kinywa chako, ita maneno ambayo unayaona. Mimi ninaona gari langu, naona nyumba yangu, naona kazi yangu, naona muujiza wangu, naona uponyaji wangu, naona nikiinuliwa. Ninaiona, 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 ninaiona. Omba, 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 itaje, itaje, itaje. Rapatopo sipre de ketata akato moko topo sipata. Wakati wa kilio umeisha. Wengine wenu engage kwa maombi, engage for another 1 minute. Be aggressive. Ninaiona, ninaiona. I do not walk by sight, I walk by faith. Wamesema hivi, imani inasema tofauti. Leo ninaongea kwa imani. Imani inasema inawezekana.
In Jesus' name. Now listen. Listen. Hallelujah. Turn to your neighbor, angalia jirani mwambie ni kwa imani. Tunatembelea kwa imani. Wako wapi washahidi wanaoamini neno la Bwana? Leo ninasikia moto wa Bwana uko kwenye hili kanisa. Nasikia moto wa Bwana kwenye haya madhabahu. Ninaomba hiyo moto ikufikie mahali ulipo, kwa sababu ni kwa imani. Sio kwa sababu ya baba yako, sio kwa sababu ya mama yako, sio kwa sababu ya masomo tu, lakini ni kwa sababu ya imani. Nasikia Roho wa Bwana ananiambia, ndio maana umepigwa vita, ndio maana unainukiwa, ndio maana wamekupiga vita na ili you give up. But I came with the message of the Lord. We are not giving up. We will keep our faith. Tunaweka imani yetu. Wacha kabla tuombe nikusomee maandiko. The Bible in the book of 2 Corinthians. Angalia hii. 2 Corinthians chapter number 11 verse number 25. Paulo anasema, tunamalizia. Paulo anasema maneno. Anasema 3 times, mara tatu wamenipiga. They have beaten me with rods. Wamenipiga kwa vijiti. And once they have stoned me. Mara moja wamenipiga mawe ili nife. Mara tatu nimekuwa kwenye shipwreck. Merikebu imeanguka. A night and a day I have been in the deep. Nimekuwa mahali pa pebaba. I have been in the deep. Anaendelea anasema nini verse number 26. Go on, go on, go on, go on, go on. Come on, come on media. Come on, come on, come on, come on. In journeys often, in peril, nimekuwa kwenye hatari ya maji, nimekuwa kwenye wezi, nimepitia kwenye mikono ya maconmen na countrymen na watu wa kila hatari ya Gentiles, na kila hatari ya miji, kila hatari ya jangwani, na kila hatari ya kila ya false brethren, manabii wa uongo. Nimepitia kwenye hii hatari yote, but kuna kitu moja sikufanya. I never gave up. You have to understand what Paul is saying. Paul anasema nimepatana na diviners, venye mnapatana na diviners huku. Nimepatana na false prophets, venye unapatana na manabii wa uongo, wanakudanganya. Unaamini lakini haitendeki juu walikudanganya. Imani yako inashuka. Lakini Paulo anasema nimepatana na hawa, nimepatana na wezi, nimepatana na janga ya kila aina, lakini kuna kitu moja sikufanya. I have fought the fight. I have run the race. I have kept my faith. Sikuacha kitu hata kimoja kifanye imani yangu ishuke. Leo ninakuombea kile ambacho unapitia haitashusha imani yako. Kataa. Angalia jirani mwambie kataa. Angalia jirani mwingine anakaa ameshika roho ya Bwana, mwambie kataa jirani, kataa, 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 kataa. Nimekataa kuachanishwa na upendo wa Kristo. Angalia jirani mwambie kataa. Hata kama ni mme anataka utoke kwenye wema wa Bwana, kataa. Hata kama ni mchumba anataka uachane na Kristo, kataa. Kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu? Ni mashamba? Hapana, nimekataa. Ni utajiri? Hapana, nimekataa. Ni wanawake? Nimekataa. Ni wanaume? Wengine hawakatai, wanasema hapo hapo hapo. Tumekataa. Hakuna kitu ambacho itashusha imani yetu. Leo pokea moto wa Bwana. Keep your faith. Kuna watu wamekuwa discouraged hapa kwa sababu ya mapito. Mapito yenye umepitia imekufanya ukuwe discouraged. Leo ninakuombea katika jina la Yesu Kristo. Inua imani yako tena. Sema kwa mara ingine moja, Bwana nitie nguvu, kwa sababu lazima nipigane. Bwana nitie nguvu, nimalize mwendo salama. Bwana nitie nguvu, kwa sababu I will not surrender.
I will not retreat, no surrender. No retreat, no surrender. No retreat, no surrender. No retreat, no surrender. I refuse to surrender. I refuse to surrender. I refuse to surrender. I refuse to surrender. I will not give up on my children. I will not give up on my job. I will not give up on my spouse. I will not give up on my job. I refuse to surrender. I will not give up on my singing. I will not give up on my preaching. I will not give up on my dancing. I will not give up on my service. I refuse to surrender. Catch the fire. Catch the fire. Refuse. Inua mikono yako dakika moja. Anza kuomba ukisema nimekataa. I will not surrender. I will not give up. I refuse to surrender. Omba, omba, omba. Tembea ukiomba kama unaweza. Sema nimekataa. I will not surrender. Shetani anataka uachane na bibi yako. Sema nimekataa. Anataka uachane na mume wako. Sema nimekataa. Anataka uachane na biashara yako. Sema nimekataa. Anataka uachane na maono yako. Sema nimekataa. I will walk not by sight but by faith. I refuse to surrender. I refuse to surrender. Hata kama nimezungukwa na mapepo, nimezungukwa na wachawi, nimezungukwa na watu wanaonidhihaki, nimekataa kusurrender. I refuse. Remakadabagadaba, repladagadabadabada. Come on, where are the believers? If you believe in the word of God, pray. Pray as your life depends on it. Omba ni kama mtu ambaye amefika mwisho, anasema nimekataa, sitarudi nyuma, sita give up, sitaachilia. Mahali nimeshika, siachilii kamwe. Kazi nimeshika, siachilii kamwe. Wameniinukia, wamenipiga, nimekataa. Ripasalabagadaba, repladagana magadada, zimragado shelepa, amakatoromozipata. That's why they are speaking against you. Ndio maana wanaongea kinyume na wewe. Ndio maana wanakusengenya ukisikia. Ndio maana wanaongea vibaya ukisikia, ili ugive up. Lakini leo ninaachilia roho wa Bwana, nguvu za Bwana juu yako. Sema nimekataa, I will not give up. Sharakaturabaga. Inua mikono kila mmoja. Na moto wa Bwana uko mahali hapa. Hata kama uko nyuma, ninaachilia nguvu za Bwana. Inua mikono, inua mikono. Tangaza nyuma yangu. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa sauti, kwa jina la Yesu. Ninatangaza ya kwamba mahali nimeshika sitaachilia. I refuse to give up. Ninakataa kila maneno ya masengenyo, kila maneno ya chuki ili ni give up. Nimekataa, nimekataa. Natangaza, I will not give up. I will not give up. Come on, say it. I will not give up. In the name of Jesus. Come on, pray, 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 pray. Sarakoto posibadaba. Amreke de bede bede bede. Zimre de ketoria baga. Rana nakatoposiba. Apre de ketoria magandada. Hey, shikarobada. Now listen. Listen. When the devil, wakati shetani amepiga mwanaume, amepiga familia nzima. Ndio maana maandiko inasema, and I will hit the shepherd and the sheep will scatter. Nikipiga yule mchungaji, nao kondoo wote watatawanyika. Mchungaji wa kila boma sio pastor, ni mme wa hiyo boma. Kijana yeyote ambaye, anyone who is a male, mtu yeyote ambaye ni mwanaume, either you are married or not, Kuna siku moja utategemewa uamuzi wako usaidie waliokuangalia. Ndio maana jioni ya leo nataka kuombea kila mwanaume ako kwenye hii nyumba. Nataka ukimbie hapa vile ambavyo unakimbiaga ukiitwa na baba yako, kimbia hapa kwenye madhabahu, kwa sababu baba yako Mungu wa mbinguni anakuita. Kwa sababu kila mwanaume anaposimama wima, maamuzi mengine hayataharibika, mambo yatakuwa sawa. Wadada, wacheni niwaambie, boma zinaharibika sio kwa sababu ya kitu ingine, kwa sababu wanaume wengine wametiwa uoga, hawawezi wakaongea tena. Sauti ya mwanaume ni ya muhimu kwenye kila boma. Najua wadada wengine hawawezi sema amen kwa sababu pengine ulipatana na mume mbaya, lakini nikwambie kwa haki, give up. As a man I refuse. I will not give up. I will not give up on my marriage. I will not give up on my job. I will not give up on my relationship. I will not give up in life. Hatutapata wanaume wanajinyonga. Tunakataa kwa jina la Yesu Kristo. Hakuna mwanaume aliyesimama hapa ambaye atajinyonga, ambaye atajitoa uhai, ambaye ataenda kujiweka kwenye shida, ambaye ataingia kwa ulevi kwa sababu amekosa matumaini. Bwana, tunatangaza wataishi kwa imani, kwa imani ya Bwana watasimama. Tunaachilia moto wa Bwana. Rema koto posipredeketa pata amaka toposia bada, kila maono walio nayo Bwana, ninaomba iachilie sasa, ipanuke kwa njia zaidi. Na waombea maono, na waombea maono, na waombea nguvu za Bwana. Makaradaga kanisa, nyosha mikono yako hapa, nyosha mikono yako hapa. Ramadobosia balaba, tunawabariki hawa. Uamuzi wao utakuwa wa nidhamu, uamuzi wao utakuwa wa kumtumikia Bwana. Bwana, tunawaombea uaminifu kwenye ndoa zao, uaminifu kwenye huduma, uaminifu kwenye kazi zao. Remakatopa. Come on men, pray, pray, pray. Wanaume ombeni, ombeni. Moto wa Bwana uko juu yenu. Shereketebeda remlado kotoposibada rakatoposia predekeda laninado selekete aprediato tomozimladaka yekekori kato epredina lota tosalida arakatoposipredekete makakariadaka. Father, the Lord who answers by fire, answer the voices of these men. The Lord who answers by fire, look unto them with the eye of mercy. Release your power, release your anointing. We declare they will not lose in life. We declare they are more than conquerors. We declare they are victorious. We declare that danger that has rose against men will not get them. Hide them, Jehovah. Hide them, Jehovah. Remledeketopa zirika toposa yekekere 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 ramagadabada rimabababa zaragadabada remakatobaba remedeketo remeketepe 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 zimababa ribababa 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 remokobobobo sipata akakarimagadabada. Receive the power of God, man. Receive the power of God, man. In this house of God, you will serve the Lord more than before. You are catching the anointing. Catch the anointing right now. If you had given up, I release power. I declare Isaiah chapter number 40, verse number 29. Isaiah 40, 29, that the Lord gives strength unto the weak. I declare in the name of Jesus, those that were without power, may the Lord give you power. Receive power. He gives power to the weak and to those that have no might, He increases their strength. I declare, receive power, receive strength. Ziragadabada, remagadabada. Receive the strength of the Lord and the power of the Holy Ghost. Shalagadaba. In the name of Jesus. Come and lift up your hands. Father, in the name of Jesus, I bless every one of them.
I declare by the power of God, they shall live and not die. Lord, I anoint and bless this oil, that as I use it, my Father, it shall be an evidence upon their lives. They shall remain blessed of the Lord in the name of Jesus. I bless you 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 in the name of Jesus. You are not a failure. You are a success. You will not fail. Not in this life. You will not fail. Not anywhere. Whatever you touch to do with your hands is blessed. I bless you in the name of Jesus. Your hands are blessed of the Lord. Your life is blessed of the Lord. Your life is blessed of the Lord. May this anointing work upon your life. You are blessed of God. In the name of Jesus. Rema godobosi prede. Rema hande katora. I bless you. I bless you. I bless you in the name of Jesus. I bless you. Men are not going to give up. You will not faint. You will not faint. You would have fainted, but the Lord is on your side. You would have fainted, but the Lord is on your side. Ungepotelewa na nguvu, my brother, but the Lord is on your side. Ungepotelewa na nguvu, my brother, but the Lord is on your side. If the Lord be on your side, who can be against you? Erakotomo siprede. Anyone that rises against you, we silence them now. Anyone that speaks against you, tunawanyamazisha kwa jina la Yesu. Tunanyamazisha kila mwanadamu katika jina la Yesu. Inueni mikono, sema katika jina la Yesu ninatangaza no weapon fashioned against me that will succeed. Ninatangaza kila weapon ambayo imetengenezwa kinyume na maisha yangu na mbegu yangu na maisha yangu na mawazo yangu, leo nainyamazisha katika jina la Yesu. Ninatangaza maono yangu yatatimia, yatatimia. Natangaza nimebarikiwa kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Shout amen. Come on, man, don't let me down. Shout amen. Mungu awabariki. Mungu anapenda hiyo sauti ya bass wakati imeinuliwa mbele zake. No man in this house of God will fail. None of their marriages will fail. None of their businesses will fail. In the name of Jesus, they will remain so.